Tukiangalia katika mitandao ya kijamii, watu ni wengi, wanatoa mashauri mengi, wanafundisha vitu vingi sana, lakini ukikaa ukisikiliza, je, mashauri yote hayo yana msingi gani? Msingi wake ni upi? Je, ni Mungu muumba wa mbingu na nchi, au msingi wake ni msingi wa mwovu Shetani? Pale unapoambiwa ufanye jambo fulani ambalo lina ukakasi, linavunja sheria ya Mungu, shauriwa tufanye maamuzi ambayo maamuzi hayo ukiyatazama yanavunja amri za Mungu, yanavunja sheria za Mungu, yanapotosha njia ambayo Mungu anataka tuelekee. Je, hayo mashauri ndiyo tunayoyafuata? Je, hayo mashauri ndiyo tunayoyasikiliza na kuyatilia maanani na kuona kana kwamba hiyo ndiyo msingi sahihi? Je, yale mashauri unaowashauri watu, ukiwaambia wafanye hivi, wachukue hatua hizi, waelekee hapo, wafanye hivi, watumie ujanja huu ili kufanikiwa, au wapite kona hii na hii ili wafike katika hatua fulani katika maisha. Je, hizo shauri unazozitoa misingi yake ni nini? Je, msingi wake ni Mungu wa mbinguni au msingi wake ni yule muovu Shetani? Utapofika hatua au tutakapofika hatua ya kukaa chini na kutafakari, kabla hatujatoa mashauri yetu, kabla hatujapokea mashauri, basi tutatafakari na tutajua kwamba hichi ninachomshauri mwenzangu hakina mapenzi ya Mungu, au hichi ninachoshauriwa hakina mapenzi ya Mungu ndani yake. Na tutakapotulia na kuomba msaada wa Roho Mtakatifu, Roho atatusaidia kupambanua kati ya ushauri mwema na ushauri mwovu.